TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako, mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, tunapenda tukumbushane, lakini pia tunapenda tufundishane. Watu wanaumwa sana, na kama wanaumwa lazima tukumbushane kutokana na mimea yetu, inawezekana ikawa na msaada mkubwa sana. Na kwa sababu watu tumekuwa na afya mbovu, tumekuwa na afya mgogoro kwa sababu tumeacha kutumia vyakula vyetu vya asili, tunatumia vyakula ambavyo vya kusindika. Tunazungumzia artificial food, lakini kumbe tunatakiwa tutumie sana hizi natural food, ambayo vyakula ambavyo tumezoea kuvitumia, wazee wetu wamezoea kuvitumia, wale ni kawaida ambayo wazee wetu waliweza kutumia kwa muda mrefu wakawa na afya njema. Sasa sisi tumebadilisha sana, tunatumia sana vyakula ambavyo vyepesi vyepesi, lakini pia tunakosa muda wa kupumzika, na mwisho wa siku tunaingia kwenye mgogoro wa kiafya. Kutokana na hilo, nimeona kwamba leo tuje tena na ukumbusho ambaye inawezekana kabisa utafaa kwa wale ambao wenye changamoto hizo. Watu wanasumbuliwa sasa hivi na magonjwa ya kisukari. Tatizo la ugonjwa wa kisukari linawasumbua watoto wadogo, linawasumbua watu wazima, linawasumbua wazee, linawasumbua vijana. Sasa hili ni tatizo sana ambalo ni tatizo ambalo linapoteza nguvu kazi. Kwa wale kina baba inafikia hatua wanapoteza nguvu za kiume, kwa wale kina mama pia wanapoteza hisia ya tendo la ndoa, lakini vile vile wanakuwa na shida zingine, macho kuwa na kiza, kujisikia miguu inakufa ganzi, miguu inavimba, mwili unauma, wanachoka, wanashindwa kula vizuri. Jua kabisa kwamba tayari wameshaingia kwenye mgogoro wa kiafya. Kutokana na hilo, tumeona kwamba wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali haswa kwenye swala zima la tatizo la kisukari, tumeona kwamba tuwaletee njia ambayo inawezekana kabisa ikawa ni msaada kwao. Watumie kitu gani wasaidike, watumie kitu gani waondokane na hizo changamoto. Na tunayo mimea mingi, mimea ambayo tunayo kwenye maisha yetu tunayoishi nayo, lakini watu wanashindwa kujua nini ambao wanaweza kutumia wakaondokana na hizo changamoto. Kama ukijihisi una sukari, sukari yako inakuwa haishuki, inakuwa iko juu, unatumia dawa lakini sukari yako inakuwa haishuki, hebu tumia huu mchanganyiko, inawezekana kabisa ikawa na msaada kwako. Mchanganyiko wenyewe si mwingine, hebu chukua magome ya mzambarau, magome ya mti wa mzambarau, chemsha kunywa. Magome mti wa mzambarau, chemsha kunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Fanya zoezi hili iwe ndio formula yako wa matumizi ya kila siku kwa muda wa mwezi mzima, muda wa mwezi miwili, utaona sukari yako inashuka. Lakini vile vile unaweza kutumia majani ya huo mzambarau. Majani ya mzambarau, chukua majani ya mzambarau ya blend vizuri, tengeneza juisi yake, kunywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja jioni. Fanya zoezi hili kwa muda wa mwezi mzima, sukari yako itashuka. Lakini vile vile hata hayo majani, kama utachukua majani ya kutosha, alafu utachemsha vizuri, utakunywa yale maji yake, utakuwa unakunywa, itasaidia sana kuweza kuiweka sukari yako vizuri. Lakini vile vile unaweza kutumia majani pamoja na magome ukachemsha pamoja, ukawa unakunywa kwa kila siku asubuhi, mchana na jioni. Wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la sukari, sukari yako itakaa vizuri. Kwa sababu gani? Mtu ambaye mwenye tatizo la sukari, mwisho wa siku na presha yake haitaenda vizuri. Kwa hiyo ukitumia hii itasaidia kuweza kuiweka sawa presha yako, lakini pia itasaidia sana kuweka vizuri sukari yako, kwa sababu mimea yetu ndiyo tiba yetu, kwa sababu Mungu alitupatia mimea kwa ajili ya msaada wa kila siku na afya ambayo inatusumbua. Kwa hiyo wewe na mimi tubadilike sasa, tutumie mimea kwa ajili ya kuweza kuboresha kinga za mwili yetu, lakini vile vile tuweze kuboresha hata afya yetu kwa ujumla. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama haujanielewa na unahitaji maelekezo zaidi, basi mimi napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, kila siku napatikana ofisini kwangu. Ukihitaji kufika njoo, tutakuja kushauriana, lakini pia nitakushauri namna ya kuweza kuishi maisha bora kwa kupitia mimea yetu tunayoishi nayo kwa kila siku. Lakini pia nakusihi tu na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uwe unapata vipindi vyetu vingi ambavyo vipindi hivi vinaweza kuwa na msaada kwako, lakini pia inawezekana kwamba vikasaidia kuondokana na changamoto mbalimbali. Lakini vile vile kuna mafundisho yetu mengine mengi yanapatikana kwenye Instagram, lakini pia kwenye Facebook, andika tu Mtaalamu Mandai, inawezekana kwamba ukapata kile ambacho unakihitaji na ukanufaika kwa mafundisho yetu mengi ambayo tunaweka kwa ajili yako wewe. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai, napatikana Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.